Gari hili aina ya Mitsubishi Canter ni miongoni mwa magari 20 ambayo yatapaswa kurudishwa nchini Kenya baada ya kuwa yameibwa katika kipindi cha kati ya mwaka 2018 na 19.
Magari haya ni magari ambayo kwa kweli ni mapya na yameibiwa kutoka nchi jirani ya Kenya. Na ukiangalia mchanganuo wa magari ambayo yameibiwa nchini Kenya, magari haya ni kama ifuatavyo. Kuna Land Cruiser hizi mpya kabisa, zingine za kubeba watalii, tumeweza kukamata Land Cruiser 4, na kuna magari Mercedes Benz. Hizi Mercedes Benz tumeweza kukamata Mercedes Benz saluni mbili na lori moja Mercedes Benz. Gari aina ya Prado, Toyota Prado tumekamata moja, Toyota Allion moja, Toyota Succeed Probox moja, Toyota Axon moja na maroli saba yanafanana na hili lori ambalo liko hapa. Hizi lori aina ya Fuso zilizofanana kama hizi nne, lori aina ya Isuzu ziko mbili na lori aina ya Toyota Hino iko moja.
Jeshi la polisi linasema hatua hii inaendeleza mahusiano mema baina ya nchi hizo mbili zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zimekubaliana kubadilishana ama kukabili uhalifu kwa pamoja.
Dhahabu zimeibiwa kwetu Tanzania, zimeenda nchini Kenya na zilirejeshwa, na sisi tunamuunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumerejesha magari yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 778 ambayo pia ni magari ya majirani zetu wa Kenya.
Watuhumiwa saba ambao wanadaiwa kushiriki matukio hayo ya kihalifu bado wanashikiliwa na jeshi la polisi na huenda wakafikishwa mahakamani hivi karibuni. Enos Masanja, Azam News, Moshi.